Ifikapo Ijumaa ya wiki hii, wafanyabiashara wote wenye soko hili na pamoja na Mbeya hii yote, kwa yoyote asiye na leseni ya biashara tutamtangazia kiama dhidi yake, kwa sababu leseni ni haki ya ufanyaji wa biashara. Sasa kama leseni hutaki kuwa nayo, tini hutaki kuwa nayo, pango hutaki kulipa, tunakuweka kwenye kundi gani? Tunakuweka kwenye kundi lipi? Kwa hiyo nitumie fursa hii kutangazia umma wa Wanambeya, yoyote asiye na leseni, yoyote yule, awe ni mfanyabiashara wa Sido, awe ni mfanyabiashara wa Soweto, awe ni mfanyabiashara wa soko jingine na biashara zingine zote, kuanzia leo wajitokeze kwa hiari yao kulipia leseni, kwa sababu ili uwe mfanyabiashara halali lazima uwe na leseni, lazima uwe na tini namba, lazima ulipe kodi ya serikali. Kwa kuna baadhi ya watu bado mlikuwa mnadanganyika, na miongoni mwa vinara waliokuwa wanawadanganya mmoja anaitwa Romwald Materu. Romwald Materu, nichukue fursa hii kusema afike pale ofisini leo kabla ya saa 6 ili nije nimuelekeze kama nilivyoelekeza wafanyabiashara wengine kwamba asijaribu kuelekeza watu waliojitoa kuwa wafanyabiashara halali. Kwa hiyo Romwald Materu huyu anatakiwa afike pale ofisini kabla ya saa 6 ya leo, vinginevyo nitatumia kikosi kazi, kitakwenda kumkamata, kitamleta, kitampumzisha mahali kwa siku 10, alafu ndio niongee naye. Serikali wewe.